Kitabu cha waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wathesalonike sura ya kwanza na ya pili. Naam, taifa la Mungu, tumsifuni Yesu Kristo. Karibuni sana wapendwa mahali hapa katika kipindi chetu kizuri cha usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti. Siku ya leo tunaenda kuanza kusoma kitabu hiki cha Wathesalonike, ile sura ya kwanza na ya pili, ikiwa ni moja ya vitabu vizuri sana vilivyoandikwa na Mtume Paulo vyenye lengo la kutuimarisha kimahusiano na Mungu. Wapendwa, tufungue kwa sala tuanze rasmi usomaji. Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Tunakushukuru Mungu, tunasema asante kwa ajili ya muda ambao Bwana unatupa kibali kwenda kulisoma neno lako hili lenye uzima. Tunaomba Roho Mtakatifu tusamee kila maeneo tulipoanguka na kwenda kinyume na mapenzi yako. Tunaomba Roho wa Mungu, damu yako itutakase tuweze kuwa safi sawasawa na utukufu wako. Tunakualika Roho Mtakatifu mahali hapa. Tunaomba uje Roho wa Mungu mleta amani na uzima. Tusaidie tuweze kulielewa neno lako ili tuendelee kuwa imara katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tuseme amen. Karibuni sana wapendwa, tusonge mbele na tuungane na ndugu zetu wa Word Project. Tuanze rasmi usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti.
Waraka wa kwanza wa Paulo mtume kwa Wathesalonike, mlango wa kwanza. Paulo na Silwano na Timotheo kwa kanisa la Wathesalonike lililo katika Mungu Baba na katika Bwana Yesu Kristo. Neema na iwe kwenu na amani. Twamshukuru Mungu siku zote kwa ajili yenu nyote, tukiwataja katika maombi yetu, wala hatuachi kuikumbuka kazi yenu ya imani na taabu yenu ya upendo na saburi yenu ya tumaini lililo katika Bwana wetu Yesu Kristo mbele za Mungu Baba yetu. Kwa maana, ndugu mnaopendwa na Mungu, twajua uteule wenu, ya kwamba injili yetu haikuwafikia katika maneno tu, bali na katika nguvu na katika Roho Mtakatifu na uthibitifu mwingi, kama vile mnavyojua jinsi zilivyokuwa tabia zetu kwenu kwa ajili yenu. Nanyi mkawa wafuasi wetu na wa Bwana, mkiisha kulipokea neno katika dhiki nyingi, pamoja na furaha ya Roho Mtakatifu, hata mkawa kielelezo kwa watu wote waaminio katika Makedonia na katika Akaya. Maana kutoka kwenu neno la Mungu limevuma, si katika Makedonia na Akaya tu, ila na kila mahali imani yenu mliyonayo kwa Mungu imeenea, hata hatuna haja sisi kunena lolote. Kwa kuwa wao wenyewe wanazitangaza habari zetu, jinsi kulivyokuwa kuingia kwetu kwenu, na jinsi mlivyomgeukia Mungu mkaziacha sanamu, ili kumtumikia Mungu aliye hai wa kweli, na kumngojea mwanawe kutoka mbinguni, ambaye alimfufua katika wafu, naye ni Yesu, mwenye kutuokoa na ghadhabu itakayokuja. Mlango wa pili. Maana ninyi wenyewe, ndugu, mwakujua kuingia kwetu kwenu, ya kwamba hakukuwa bure. Lakini tukiisha kuteswa kwanza na kutendwa jeuri, kama mjuavyo, katika Filipi, twalithubutu katika Mungu kuinena Injili ya Mungu kwenu kwa kuishindania sana. Kwa maana maonyo yetu si ya ukosefu, wala ya uchafu, wala ya hila, bali kama vile tulivyopata kibali kwa Mungu tuwekewe amana Injili, ndivyo tunenavyo, si kama wapendezao wanadamu, bali wampendezao Mungu anayetupima mioyo yetu. Maana hatukuwa na maneno ya kujipendekeza wakati wowote, kama mjuavyo, wala maneno ya juu juu ya kuficha choyo. Mungu ni shahidi. Hatukutafuta utukufu kwa wanadamu, wala kwenu, wala kwa wengine tulipokuwa tukiweza kuwalemea kama mitume wa Kristo. Bali tulikuwa wapole katikati yenu, kama vile mlezi awatunzavyo watoto wake mwenyewe. Vivyo hivyo nasi tukiwatumaini kwa upendo mwingi, tuliona fahari kuwapa, si Injili ya Mungu tu, bali na roho zetu pia, kwa sababu mmekuwa wapendwa wetu. Maana ndugu, mnakumbuka taabu yetu na masumbufu yetu, kwa kuwa mchana na usiku tulifanya kazi, tusije tukamlemea mtu wa kwenu awaye yote, tukawahubiri hivi Injili ya Mungu. Ninyi ni mashahidi, na Mungu pia, jinsi tulivyokaa kwenu ninyi mnaoamini kwa utakatifu na kwa haki, bila kulaumiwa. Vile vile kama mjuavyo, jinsi tulivyomwonya kila mtu wenu, kama baba awaonyavyo watoto wake mwenyewe, tukiwatia moyo na kuwashuhudia, ili mwenende kama ilivyo wajibu wenu kwa Mungu mwenye kuwaita ninyi ili mwingie katika ufalme wake na utukufu wake. Kwa sababu hiyo sisi nasi twamshukuru Mungu bila kukoma, kwa kuwa mlipopata lile neno la ujumbe la Mungu mlilolisikia kwetu, mlilipokea si kama neno la wanadamu, Bali kama neno la Mungu, na ndivyo lilivyo kweli kweli, litendalo kazi pia ndani yenu ninyi mnaoamini. Maana ninyi ndugu, mlikuwa wafuasi wa makanisa ya Mungu yaliyo katika Uyahudi, katika Kristo Yesu. Kwa kuwa mlipata mateso yale yale kwa watu wa taifa lenu wenyewe, walioyapata na hao kwa Wayahudi, ambao walimuua Bwana Yesu na hao manabii na kutuudhi sisi. Wala hawampendezi Mungu, wala hawapatani na watu wowote, huku akituzuia tusiseme na mataifa wapate kuokolewa, ili watimize dhambi zao siku zote. Lakini hasira imewafikia hata mwisho. Lakini sisi, ndugu, tukiwa tumefarakana nanyi kwa kitambo, kwa uso si kwa moyo, tulizidi kutamani kwa shauku nyingi kuwaona nyuso zenu. Kwa hiyo tulitaka kuja kwenu. Naam, mimi Paulo, mara ya kwanza na mara ya pili, na Shetani akatuzuia. Maana tumaini letu au furaha yetu au taji ya kujionea fahari ni nini? Je, si ninyi mbele za Bwana wetu Yesu wakati wa kuja kwake? Maana ninyi ndinyi utukufu wetu na furaha yetu.